Bana, bado tunakuletea ripoti za Kishamba TV kutoka uwanja wa KMC Complex hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Tuko kwenye Media Day ya Namungo FC na hapa kushoto kwangu niko na Nyanda wa Boli, Beno Kakolanya, niko naye hapa kupiga naye story mbili tatu. Beno, kwanza uko vizuri?
Mimi niko vizuri kabisa, njema, sina na afya imenawiri.
Na mimi nakuona wewe.
Kote Mungu anasaidia.
Bwana Namungo, maisha yako vizuri?
Maisha yako vizuri. Yako vizuri.
Mtoto wa Kimakonde kule.
Ah, hiyo siwezi.
Watoto wa Kimakonde kule nasikia ni hatari.
Ah, mna mwanangu. Hizo mambo siwezi ndugu yangu.
Nakwambia omba using'ang'aniwe na mtoto wa Kimakonde.
Mimi bado mgeni.
Wageni wanasema wageni waje wenyeji wapone.
Ah, haiwezekani. Haiwezekani.
Hujapata kumponesha?
Hapana, hapana. Siwezi.
Maisha yanaenda lakini.
Mungu anasaidia ndugu yangu.
Bwana, ligi ya msimu huu unaionaje kwanza? Ngumu, baridi ama ina uvuguvugu?
Ligi ngumu. Ligi ngumu. Ukicheza vibaya unafungwa. Unaona sisi tumepoteza mechi nyingi, tumeshinda mechi mbili tu. Ambayo mpaka saizi inatuuma kwa sababu mechi zingine unaona kabisa sio mechi za kupoteza. Lakini inatokea, ligi ni ngumu. Ila nafikiri tuendelee kujipanga zaidi kwa ajili ya mechi zinazokuja ili tupate matokeo.
Okay. Unavyozungumzia na kusema kwamba ligi ngumu, na mimi naiona ni ngumu kweli. Kwenye michezo ambayo umeaminiwa, I think ni michezo sijui mitatu, na yote umefungwa, umeruhusu magoli sio chini ya 4 kama ndo hivyo.
Matano. Matano, Mechi ya kwanza tulifungwa 2, nyingine 1 na juzi tumefungwa 2.
Okay.
Yeah.
Kwenye hiyo michezo yote unahisi kuna kiwango fulani hivi ulikipoteza ama ulicheza chini ya kiwango ukahisi kabisa hapa napaswa kujutia?
Hapana, sikucheza chini ya kiwango, lakini inaumiza unapotarajia wewe tofauti kwamba hapa nilikuwa lazima nisaidie timu yangu, lakini inatokea inakuwa ina namna. Unaweza ukasevu nyingi lakini bahati mbaya ukaja ukafungwa. Kwa hiyo inakuwa inauma kwa nini nimefungwa, lakini sikuwa chini ya kiwango.
Okay.
Yeah, wote walioangalia wanajua. Yes.
Shida inakuwa ni nini? Maelewano baina ya safu ya ulinzi ama shida inakuwa ni nini? Au kuto kufuata maelekezo ama mmekutana na timu ngumu kwenye zile ambazo umecheza nazo?
Hapana, sio timu ngumu. Maelekezo tunafuata, maelekezo tunafuata. Nafikiri ni mistake tu. Kwa sababu kwenye mpira utapofanya kosa moja mwenzio akapata nafasi na kuadhibu. Kwa kikubwa mimi nafikiri ni maelekezo, tumefanya maelekezo tumeyafuata, lakini mistake ambazo sisi tulizifanya ndio zimetuadhibu.
Okay.
Yes.
Na kocha huwa mara baada ya dakika 90 kwenye zile mechi ambazo umecheza huwa anaongea nini na wewe, kukupa moyo, kukulaumu ama ni kitu gani ambacho anaongea na wewe kikubwa zaidi?
Kawaida naweza nikasema ongea na mimi peke yangu, anaongea na timu nzima. Kikubwa anatupa moyo. Anatupa moyo na anachotuambia inabidi hizi mechi tusahau. Inabidi tuangalie tupambane inayokuja. Yeah, kocha wetu anatupa sana moyo. Kwa na sisi pia tunazidi kupata hope kwa sababu hii ni kazi yetu. Hatutaki kupoteza mara nyingi. Kwa nafikiri kila kitu kitaenda vizuri.
Umecheza kwenye profile kubwa sana, inamaanisha timu hizi za daraja la juu kwenye timu ambazo zinabeba mpira wa Tanzania hapa. Kuna utofauti gani kati ya hizi timu hizi kubwa za juu na hizi ambazo tunaziita mid timu kina Namungo, sijui EF na timu zingine? Kuna utofauti gani kwenye utendaji kazi wako?
Utofauti upo, utofauti upo. Naweza nikwambia unajua huku unazibidi kipa utumie sana akili nyingi sana.
Kwenye timu za
Sana timu ndogo, timu akili nyingi sana kusaidia timu yako, kuongea na mabeki wako, tofauti na timu kubwa. Sababu timu kubwa unaweza kukuta hata usishambuliwe sana, lakini utakachoshambuliwa bahati mbaya unaweza kufungwa. Lakini huku timu ndogo unaweza kushambuliwa sana. Kwa inabidi utumie sana akili kubwa sana na maarifa yako yote kwa ajili ya kusaidia timu yako.
Okay.
Yes.
Bwana, kama nitakuwa na kurudisha nyuma, kuna lile sakata lako lile la ilikuwa kipindi kile ni Singida sijui Fountain Gate kipindi kile.
Fountain Gate. Ambao tunasema
Ilikuwa ni sakata liliniacha mdomo wazi. Kesho au kesho kutwa sijui ilikuwa ile mechi mnacheza na Yanga, huonekani kambini bwana, kapotea ukala nyoya, maneno yakawa mengi bwana kwamba umechukua mlungula mara hivi na hivi. Ile ilikuwaje ile?
Wao sasa nimeondoka Jumapili siku ya mechi.
Au uliondoka siku ya mechi ile?
Wao ndo wanasema. Sio mimi, wao, wao.
Wewe uliondoka lini?
Mimi nimeondoka Alhamisi na nina ruhusa. Sasa wewe piga hesabu Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mechi. Unaona tofauti hapo?
Okay.
Kwa walichokiongea wanachokiongea, hela amenipa nani? Wana ushahidi gani?
Issue ni kwamba watu wanapenda kuongea vile kuharibu brand za wachezaji wakati mwingine. Hata kama unajitetea usijitetee vile. Jitetee ukiwa na ushahidi kamili.
Okay.
Yeah, ndio maana hata walivyoongea ongea mimi niliamua.
Ilikuharibu kiasi gani kwenye ile sakata kisaikolojia, lakini pia kwenye timu ambazo zilikuwa zinakutizama kuhitaji huduma yako?
Kiukweli ziliharibu kwa sababu timu hata kama ilikuwa inakuhitaji haiwezi kaja, kwa sababu anajua mtu umefanyaje. Unauza mechi kumbe kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kichwani kwangu sikuharibikiwa kwa sababu najua hayo mambo yapo. Nikisema niweke kichwani ndo ningezidi kujiharibu.
Okay.
Yani ningeharibikiwa kabisa. Lakini mwisho wa siku alikuwa kichwani. Mimi najua natakiwa nifanye nini. Yale acha ongea, lakini kikubwa nasema tu walikuwa wameharibu sana kwa sababu namharibia mchezaji. Kwa sababu mchezaji ni kazi yake.
Okay.
Kwa sababu kuna mambo mengine hutakiwi, kwa sababu watu wengine wanashtakiana mahakamani kwa sababu una ushahidi umemharibia brand mwenzio. Timu ndio maisha yake haya.
Okay.
Yeah.
Ukitoa Namungo FC kuna timu 15 zinabaki hapo. Ni timu gani ambayo ina safu kali sana ya ushambuliaji?
Mimi kwangu mimi huwa nasema timu zote. Kwa sababu steka kwangu kila mtu anataka kufunga.
Okay.
Kila mtu anataka kufunga. Kwa kwangu mimi nasema kwangu zote safu ni nzuri. Kwa sababu ukisema utaje nani fulani wakati timu nyingine unacheza nao unajua wanakufunga. Umeona? Kwa kwangu mimi kila safu ya ushambuliaji kwangu ni kali.
Kuna tofauti gani kati ya kucheza na Singida Black Stars na kucheza na Young Africans kwenye maandalizi?
Maandalizi nafikiri yanakuwa tofauti kwa sababu unaangalia quality pia za wachezaji. Kwa sababu unaenda kucheza na Yanga lazima umheshimu. Usikurupuke tu kwa sababu unaweza kurupuka ukafunga goli nyingi. Kwa sababu ana quality zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo nafikiri maandalizi yana pia mwalimu anaweza akasema labda nikaanzia timu yangu ikaanzia kukabia mbele, labda Yanga ikaanzia hapa kutokana na quality na plan yake anayoitaka.
Nimepiga story pale na Erasto Nyoni ananiambia wewe ni mtu wa vizinga sana ukiwa kambini.
Hamna, hamna, akakudanganya.
Eh? Wewe ni mtu wa vizinga kaka.
Kakudanganya. Kakudanganya.
Beno ni mtu aina gani akiwa kambini?
Mtu mmoja kawaida sana, cheshi, anapenda kuongea na kila mtu.
Okay.
Yes.
Basi.
Yeah.
Kweli?
Kweli? Mtu nomo kabisa.
Mwite Erasto.
Mwite, mtu nomo kabisa.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri bwana.
Asante.